Bana, kama kawaida ya sauti ya mtu mzima Erasto Mashauri ndio inasikika kutokea pande za nchini Tanzania sasa hivi, na inasikika kupitia kwenye mtambo wa jamii na maendeleo, na hapa ndo sehemu pekee ambapo stori zote za entertainment na hata kwenye stori zote pia za kijamii zinapatikana. Moja kati ya stori ambayo nataka nikujuze sasa hivi ni stori ambayo inahusu mtandao uitwao OnlyFans ambao unakuja kwa kasi na ni fursa kwa watengeneza maudhui kuweza kujipatia pesa, na mastaa wa mziki nchini Marekani nao wameanza kujiunga na mtandao huo ambao unaruhusu kuupload maudhui ya picha na video za kila aina, na mashabiki zako watahitaji kujiunga kwa kufanya malipo kwa mwezi, na hapo utamwezesha mtengeneza maudhui kupata pesa. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa hivi karibuni, rapper Cardi B anakamata nafasi ya tatu kwenye orodha ya wanaoingiza pesa nyingi. Anaingiza kiasi cha dola za Kimarekani zipatazo dola milioni 8 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 18 kwa mwezi. Lakini Blac Chyna ndiye anaongoza kwa kuingiza mkwanja mrefu kwenye OnlyFans. Anaingiza kiasi cha dola za Kimarekani zipatazo milioni 17 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 39.4 kwa mwezi. OnlyFans ni mtandao wa nchini Uingereza ulioanzishwa mwaka 2016 na Tim Stocker. Tayari una zaidi ya watumiaji milioni 24 hadi Mei 2020. Wanadai tayari wametoa kiasi cha dola zipatazo milioni 725 na kuwalipa watengeneza maudhui zaidi ya 450,000. Hizo ni moja kati ya stori ambayo nimekuandalia leo. Mimi naitwa Erasto Mashauri na hapa nasikika kutokea pande za nchini Tanzania.